Father, in the mighty name of Jesus Christ, you are a good God, my Lord. You are a wonderful God, my Lord. Asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima na asante kwa ajili ya neno lako lenye ukombozi. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Hallelujah. Kitabu chetu kile kile cha, nakumbuka ni kitabu gani juu ya mwanamke? Anaanza sasa. Kitabu gani? Wafalme mstari wa sura ya ngapi? Wafalme wangapi? Kanisa la Mungu. Karibu.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Praise the Lord. Our title inasema busara ya nini? Ya mikono. So media nawaagiza msituandikie title za Special Wednesday. Title zetu ujumbe wetu unasema busara ya nini? Ya mikono. Na I believe leo kuna mahali tutafika. In your life, kwenye maisha yako unahitaji busara ya mikono. From the person, kutoka kwa mtu ambaye anaiachilia hiyo busara kwako ili maisha yako yaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke. Na huyu mwanamke ambaye Biblia inamzungumza ni mwanamke ambaye alikuwa tayari ashakuwa mjane, na kuna problem, kuna tatizo. Na tatizo ambalo lilikuwepo kwenye familia yake ni tatizo la deni. Huyu mwanamke ungemuuliza back then, angekwambia nilikuwa napitia katika kipindi cha accusation kubwa sana, kwa sababu hata kama niliona fedha ya deni, lakini I was not concerned. Ambaye alitengeneza ili deni, he's no more. Aliliachilia ili deni, hayupo. Lakini anayetudai amekuja, anataka pesa yake. Na mpaka huyu mwanamke anaenda kwa nabii na kuhakikishia alikuwa ashazunguka sana. Mpaka huyu mama anaenda kwa nabii, alikuwa ashazunguka sana. Mpaka huyu mama anaenda kwa nabii, alikuwa tayari ashazunguka sana. You know, the human nature. Mara nyingi tunarudigi kwa pastor au kwa mtumishi wa Mungu ukiwa tayari ushatafuta different alternatives. Muulize jirani yako, wewe unaendaga for the first time kwa mtumishi wa Mungu to find a solution? Au unajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why when you are a pastor, be very careful. Be very careful unapomshauri mtu. Sababu kuna mtu anakuja tayari na majibu yake, ana different alternatives. Na the nature of people. Mara nyingi wanatafuta msaada wa kikuhani. Tayari ana majibu yake. Eti mtumishi wa Mungu umefuatwa, anakwambia I'm traveling to India kwa ajili ya matibabu. I'm traveling to kwa ajili ya matibabu. And you are a pastor. Sawa, eh? What kind of the prayer utafanya? Yaani wewe ndio pastor. Nasafiri naenda India kwa ajili ya nini? Ya matibabu. What kind, aina ipi ya maombi ambayo utaomba? Eh? Eh? Mnaosema kwamba utaanza kumwombea uponyaji, nyosha mkono juu. Au utamwombea amani ya, hata utamwombea amani ya Kristo na wewe? Au mkono wa Mungu na wewe? What kind of the prayer utafanya? Eh? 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 Mjajibu swali langu. Nimeuliza hivi, you are a pastor. Yeah? You are a pastor. Umepata mgeni ofisini kwako anakuambia, baba, pastor, kuhani, mtumishi, ninaenda India kwa ajili ya matibabu. Na mimi nakuuliza, what kind of prayer? Aina ipi ya maombi utamwombea? Utamwombea uponyaji? Tunaosema tumwombea mponyaji, mkono juu. Tunamwombea safiri salama. Tunamwombea safiri salama. Tunamwombea safiri salama. There's something I'm teaching you today. Tunamwombea ambaye unamwombea safiri salama, mkono juu. Hauwezi kumwombea ukaombea vitu viwili. If you're a true servant, if you're a true servant, haufanyi vitu kwa kubahatisha. Si ndio? If you're a true servant, kuna kitu nataka nikufundishe hapa leo. If you're a true servant, hauwezi kufanya vitu kwa kufanyaje? Kwa kubahatisha. Let me tell you something. You have to honor the power you have. Lazima wewe mwenyewe mtumishi, lazima uheshimu nguvu Mungu alizowekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema speak a word. In order a servant of God to speak a word, you have to provoke. Ili mtumishi wa Mungu atamke neno according to your situation, sawa sawa na hali ulionayo, ili mtumishi wa Mungu atamke neno. Remind you, power is there. As long as ni mtumishi wa Mungu kweli, mwenye nadhiri na agano na kiapo, neema na nguvu za Mungu zipo. Unapoenda na kusema nasafiri naenda kutibiwa, haujaenda kuprovoke, haujaenda kuchochea kipawa cha uponyaji Neema ya uponyaji iliyoko kwa mtumishi ije kwako. Umeenda kutoa taarifa, you are traveling. Nirudie tena. Nirudie tena. Nirudie tena. Nirudie tena. Amnichochei kurudia. Amnichochei kurudia. Eti, rafiki yangu, nimekuja kwako, nimekwambia I'm hungry. Maana yake I need a food. Sawa eh? Sio kwamba unahitaji kazi, sio kwamba unahitaji nini? Kazi. Unahitaji nini? Kwa utakachonipa mimi ni nini? Umeenda kwa pastor ukamwambia I'm traveling, naenda India kwa ajili ya matibabu. Pastor ulimfuata, if he is a true man of God, habahatishi. Atakachotamka kwako, nenda salama. Nenda, nenda, kwa sababu ulivyoenda kwake haujaenda ku provoke, haujaenda kuchochea grace, neema ya uponyaji ije kwako. Praise the Lord. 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 Yule mwanamke ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12, kilichomponya cha kwanza ni heart desiring. Heart desiring ya moyo wake. Haja, matamanio ya moyo wake. Kwa hiyo wakati anashika upinde wa vazi la Yesu, aliprovoke, alichochea zile nguvu zilizoko ndani ya Yesu ziweke uponyaji kwake. Kilichofanyika pale, kuna busara ilifanyika. Remind you, busara ina hisia. Busara ina hisia. Mtu hawezi kutoa busara zake, hawezi kutoa akili yake kama hana hisia. Kwa tofauti ya kumshauri mtu kwa busara na kuna tofauti ya kumshauri mtu pasipo busara. Unapomshauri mtu kwa busara, maana yake lazima uwe na feeling, lazima uwe na hisia. Na paka umshauri mtu, maana yake ameprovoke, amechochea huo ushauri anaotafuta kutoka kwako. If you're a pastor, if you're a servant, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Umeenda wodini hospitali, umekuta wagonjwa 7, kilichokupeleka wewe ni mgonjwa huyo mmoja. Busara ipi utakayoitumia? Upite kila kitanda? Utapita kila kitanda? Utapita kila kitanda? Wewe Mkristo gani? Una roho wa Mungu kweli wewe? Umeenda hospitali, kuna wagonjwa. So unatakiwa upite kwenye kila kitanda. Unaanza kwa Amina katika, unahamia kwa sikujua, unahamia kwa sikuzani, unahamia kwa shida, unamaliza unaondoka. No. Praise the Lord. Unajua yule alikaa na mgonjwa pembeni, if he or she asipotaka umwombee ndugu yake, ndugu yake hata umwombeaje hauwezi kureceive a miracle. Na kufundisha juu ya busara. Hawezi fanyaje? Kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, Yesu alikuwa anafundisha kilichotengeneza uponyaji Ni busara ya waliokuwa wako na mgonjwa. Nitafutie scripture. Ukielewa busara vizuri leo, you won't miss, hautakosa good moments za Mungu kukutembelea kwenye maisha yako. Kuna saa hata mtoto wako mdogo nyumbani akikwambia kitu utamsikiliza. Kuna saa mtu yoyote akikwambia kitu utamsikiliza. Aidha utaona kina maana, kina maana au kina maana, utasikiliza, ila later on utaona umuhimu wake. Yesu anafundisha, eneo limejaa, mlango umefunga. Kuna marafiki, kuna ndugu walikuwa wako na mgonjwa, na walipokuwa wako na mgonjwa, maana yake hawa ndio kwenye Mithali 17 ngapi? Wale ambao ni ndugu wanaozaliwa katika nini? Tabu. Kwa hiyo wakampitisha ndugu yao katika paa, na Yesu alipoona mgonjwa anashushwa kwenye paa, Yesu akasema, kwa sababu ya imani ya hawa waliokuleta, you are free from sickness. Unafikiri mlango umefunga, hawa ndugu walitumia njia gani kuhakikisha ndugu yao wanafika kwa Yesu? Walitumia busara ambayo ipo kwenye mikono yao. Matumizi ya busara yanalenga akili, yanalenga hisia, yanalenga mtazamo. Kama hawa ndugu wangesema, as long as we don't have any alternative so far, ndugu yetu tunamrudisha wapi? Tunamrudisha wapi? Tunamrudisha nyumbani. Maana yake ndugu yao wasinge pona, ila walitumia busara iliyoko kwenye mikono yao, wakasema no way out, lazima tupasue. Maana yake wakasema tunachokitafuta hapa ni tabu ya ndugu yetu iondoke. Kwa hiyo hatutaangalia wingi wa gharama na hasara ya paa kuondoka. Ile nyumba haikuwa ya kwao, ila kwa kuwa lile tendo lilikuwa na busara, hauwaoni wakiambiwa waache kutoboa lile paa mpaka walipo accomplish the assignment. Ukitaka busara ya Mungu ikusaidie kwenye maisha yako, usihesabu gharama kwanza, hesabu kufanya kwanza. Mwambie jirani yako, umehesabu gharama mara ngapi? Umehesabu gharama mara ngapi? Umehesabu? Natoaga mfano wangu. Nilikuwa niko kwenye very big conference, very big conference. Na ndani utumishi unawaka, ila sina vigezo. I'm not a pastor. I was a freelancer. Ambaye nitafika kituoni, nitachukua Biblia yangu namna hii, nitaanza wa milele wa milele, Yesu ni Bwana. Hewe mchoma mahindi hapo, nakwambia usipookoka jehanamu inakusubiria. Hewe dada unayetembea na wigi lako, hewe dada unaweka nywele za kalikiti, mnakumbuka zile kari? Wangapi wanakumbuka kari? Tumetoka mbali. Unasema mama unayetembea na kalikiti, pamoja umevaa gauni lako la Cinderella la charanga, utakufa charanga yako utaiacha, pamoja charanga inafunika miguu yako. Nasema wewe baba uliyevaa kaunda yako suti safari, jehanamu inakusubiria. Alafu naanza tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele. Alafu nasema pata picha, Hiyo siku ikifika, mpendwa, utapokelewa na nani? Parapanda, naanza parapanda. Na sauti yangu hii, parapanda italia, parapanda. Oh jamani, parapanda. Nawaambia parapanda italia, mpendwa. Hakuna jinsi. Ala, nikiwa na chapa namna hiyo, nikasikia watu wanapita na gari peperushi. Wanasema kuna a very powerful man of God from Kenya. Wakasema Bishop Dr. Wilfred Lai atakuwepo viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo atakuwa na conference na watumishi wa Mungu na mkutano wa Injili. Walipokuwa wanaongea, na mimi nawaambia kama Mungu anatutumia watu kutoka Kenya, maana yake Tanzania tuko serious. Na chapa nini? Injili. Bwana asifiwe. Listen to me. According to that time, kwa wakati ule na kwa neema yangu ya wakati ule na kwa ufahamu nilionao. Unajua siku zote ufahamu wako ndio hatua zako kwenye maisha. Asikwambie mtu. Ufahamu ulionao ndio hatua zako kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Ufahamu ulionao ndio hatua zako kwenye nini? Kwenye maisha. Let me tell you something. Kwa hiyo sasa kwa wakati ule injili yangu ilifaa kabisa. Sasa hivi siwezi kuhubiri. Sawa? So nikapata that invitation. Nikasema nitawezaje kuhudhuria? Huu wa jioni sawa. Ila ile conference. Mimi ni nani? Unaifanya assessment. Mimi ni nani? Ni Mungu peke yake. Nasikia nani kuna kaleketa kahubiri injili, kahubiri injili. Na kaumbo kadogo kadogo. Alafu nimepinda kama dawa ya mbu. Unajua dawa za mbu zilizopinda zile? Nikasema no way. Nikasema nitawahi mapema sana. Hiyo ni busara. Hiyo ni nini? Nitawahi. Unajua kwenye maisha elewa kiwango ulicho nacho na usishindane na ambao wao viwango vyao watafika, wanashuka kwenye magari yao pale, they have names, pastors. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikatafuta kiwalo changu kimoja kizuri ambacho ningekata mbele za watu naonekana. Nikaenda, nikafika mapema sana. Nikafika mapema, nikasoma mazingira. Nikafungua mlango ukafunguliwa, nikaanza kufanya usafi. Nikaanza kufanya nini? Usafi. Alafu huwezi kufanya usafi ukasema unatoka kwenye jengo. Mtumishi na watu wanatakiwa waingie saa ngapi? Saa 5. Mimi saa 1:30 nimefika. Lazima upambane na hali yako. Kwa hiyo nikafika nikaandaa mazingira. Nikasema hapa kuna nini? Nikachukua begi, nikachukua ile begi nini, begi ya nini? Ya ushering. Sikuvaa, nikaishika kwanza. Nisome. Nikasema ikitokea tu akisema ambao hawana nini ni nini na nanyua nini? Beji. Lazima uwe na silaha za vita. Bwana Yesu asifiwe. So unaenda ukweni mara ya kwanza unafika nawe kama mgeni rasmi. Fika pale kidogo, kama una wifi yako unajichekesha kidogo, unachukua kakanga kidogo, unafagia fagia. Usiende kama boss. Kuna nyumba nyingine mama mtu ana mfumo wa kimwinyi, baba mtu ana mfumo wa kimwinyi. Sasa wewe ndio umwinyi watakugomea. Mafahali wawili hawakai zizi moja. Tafuta busara ya kuishi uvuke kwenye haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia hapa, kila siku na declare I'm international business woman. Hata siku moja hujawahi kugoogle ukajua China ikoje, Guangzhou ikoje. Alafu na maono ya kwenda Guangzhou. Guangzhou ya wapi? Ya Kariakoo Kongo. I'm telling you, kama huna busara, kuna siku utaambiwa twende Guangzhou na hauna plan yoyote. Utaenda Guangzhou kama watu wengine. Praise the Lord. I'm telling you, na naonyesha nguvu ya busara. Tukafika. Nikatega kakiti kangu. Nikasema nikikaa mbele sana nitatolewa. Nikatafuta line ya katikati, katikati. Kwa conference ikapigwa hapo. Siku ya kwanza sikutolewa, beji ya ushers haikufanya kazi. The following day the same, nikawahi.
The third day. Hayo ni majira ambayo unafunga, sio kwa sababu unataka kufunga. Unafunga ili busara yako ikusaidie uvuke kwenye hiyo moment. Life is all about moments. Nafika the last day, nikasema, God, I want something from this man. That pastor was very smart. The last, yani he was very smart. Yani he was very smart. Alafu ana smell wealth. Ana smell nini? Na mimi nimechoka matusi ya majirani huko, walokole wana hela, walokole hivi. Sasa nikakuta yule pastor, he is very nice, very organized. Nikasema, Father, I need this grace. I need this grace. So siku zote hizo nilikuwa silali nyumbani. I was praying, naomba the whole night, naomba, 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 naomba. Na kila alikuwa akifundisha natoa testimony zake. So, God, huyu paka nimfikie mimi leo kweli. Hapo wachungaji wengine wanakuja wamekula suti zao nzuri. Wanasuka na magari yao, wanabeba Biblia. Mimi nani wa kubeba Biblia? Ndio maana mimi nimezoea maisha yangu kivyangu vyangu tu. Yaani mimi nikiona protocol naweza nikasahau kama na mtu ambaye anataka kufanyaje? Yaani nikiwa na mtu mimi naweza nikasahau kama na mtu ambaye anataka kufanyaje? Yaani kujisahau ni nini? Dakika. Yaani kujisahau ni nini? Ni dakika. I'm telling you, dakika. Ni dakika. Kwa hiyo nikaangalia the final, the last day, nikasema, God, I need something from this man. Kama ni hela ya kumpa sina. Yaani unapiga mahesabu ule mzigo ambao unao. Hii kwamba hii ni sadaka ambayo ina activate huyu pastor bilionea kweli. Unajua ukiwa hauna kila kitu unajishusha tu. Wakati sadaka is not about the figure. Sadaka ni thamani unayoiona wewe wakati unatoa. Sadaka is not about figure. The last day nikasema I need to use busara. Nika connect hisia zangu, mtazamo wangu, akili yangu. Kaambia akili tulia kabisa. Akili najizima data. Kwa hiyo akili kama najizima data usini mislead. Kwa siku hiyo sikukaa katikati. Nikakaa nyuma. Kwa hiyo mwanaume amepiga nondo akasema, I don't touch anybody today. Now I airport. But I bless all of you. Akaspeak a word of blessing. Ile anatoka tu, si yuko na convoy ya watu. Nikakimbia mlangoni, nikaanguka kwenye miguu yake. Sasa ushers na walinzi wanani, sasa unajua nikasema walinzi jamaa, mtanichania shati langu nyinyi. Yule mwanaume pastor, yule bishop akasema, leave him, leave this young man. Leave this young man. Akaninyanyua, akanihug, akatamka neno. Alafu akamwambia msaidizi wake, give me some Kenyan money here. Give him, give him. Kwa nikachukua na nini? Na mzigo. Let me tell you something. Kilichonipeleka pale ni busara ambayo ilinipa hisia ya ujasiri na ambayo ilinitengenezea mtazamo ya kwamba I have to receive from this man. Environment hairuhusu. Nisingeingia kwenye chumba changu cha siri cha kubaki ni mimi tu, kwa sababu unapoingia kwenye chumba chako cha siri binafsi ukajiangalia na kujiona ni wewe tu, utaingiwa na hali ya hofu kuondoka na kuvaa ujasiri, kwa sababu siku zote njia yako iliyobeba busara ya mikono ni njia iliyo nyembamba sana, si njia iliyo pana. Read for me Mathayo 13. Mathayo 7:13. Bwana Yesu asifiwe.
Mathayo 7:13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Listen to me. Yesu anawaadress, anawaambia Waingie kwa njia iliyo. Rudia tena hapo, ingieni.
Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Anasema tuingie katika njia iliyo nyembamba. Njia ni nyembamba, ila mlango ni Alafu anasema huo mlango mpana.
Na njia ni pana iendayo upotevuni,
Anasema njia ya kwenda ni nyembamba. Endelea mstari wa 14.
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendavyo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Let me tell you something. Hii ni busara ya ajabu sana. Anasema njia ni nyembamba, ila mlango ni mpana.
Pana.
Alafu anasema tena njia ya kwenda upotevuni ni njia iliyo pana, ila ina destruction, ila ina uharibifu, ila ina upotevu. Anasema hii njia nyembamba, hii njia nyembamba si njia ambayo inaweza ika attract. Wakati najipendekeza kuingia kwenye ile conference, nasafisha, kwa mtu mwingine angesema huyu hajui anachokitaka, ile sio level yake, hawezi akafanikiwa. Nilipofanikiwa kuwekewa mikono, from there kila mchungaji na maaskofu waliokuwepo waliona I'm a soldier. Wengine wakaniomba paka contact zangu, wakaniambia nafikiri unatufaa kwenye makongamano ya vijana. Nawaambia mnabidi mniambie mapema, maana my timetable is very busy. It's very busy wapi? Nazungumzia ratiba yangu iko busy, sio kwamba na mialiko, niko busy kupita nyumba kwa nyumba nikiambia watu there is a God, nikiambia watu they have to repent. The first day na experience manifestation ya mtu kufunguliwa, it was not in the church, ilikuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Chochote in this life unachokihitaji, ukisubiria njia yenye njia kubwa iliyopana, you won't make it. Mwambie jirani yako. Discuss with your neighbor. You want to be a billionaire? You want to be a rich lady? You want to be a rich lady? On Sunday you are busy kurefusha kucha. Wakati wenzako they are busy kutafuta what the best alternative I can apply to make money. You are a man, you want to be a rich man, yet unalala paka saa 5. You want God to take control of your life. Hauna busara ya kusema Mungu, ninaamka usiku huu nikumbuke. Nothing duniani kinachokuja easily. Ukiona kitu kinaenda kwa mtu kiurahisi, jua there is a day alitafuta ni busara ipi ya mikono kwenye maisha yake itaweza kumsaidia. Haleluya. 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 Sasa wananiangalia wanasema, pastor, kwani kurefusha kucha ni dhambi? Sio dhambi. Lakini inategemea. Unaenda kwenye business meeting, alafu mtu anaona kabisa kwamba yani kucha yako imerefuka Alafu yeye project ambayo anataka uongee naye ni project ya ujenzi. Sasa huyu ataweza kweli kwenda porini huyu kweli? Kucha ziko ndefu namna hii. You have to adjust yourself. Ukiwa hujajipata lazima ujiadjust. Hata ukijipata utaka kubadilisha level, lazima ujiadjust. Hama kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu njia iliyobeba heshima yako haiwezi kuwa njia pana. Yesu anawaambia hii njia ni nyembamba sana, lakini mlango wake ni mkubwa. Hii njia ni nyembamba sana, sio njia ambayo ina attract, sio njia ambayo inavutia, sio njia ambayo mwingine anaweza kaitazama akaipenda. Wakati yule mwanamke mjane anapitia njia ya kuteswa, na yule ambaye anadai pesa yake alipitishwa kwenye njia nyembamba. Praise the Lord. Wewe unafikiri haujapata proposal ya kuolewa mpaka leo, alafu rafiki zako anakuambia you are busy na kanisani. You are busy na nini? You are busy na nini? Na kanisani. The problem, you don't go out. Alafu anatokea rafiki yako anakuambia, nilitoka out ndio nikakutana naye Samuel. I'm telling you, usipojua unataka nini in your life, unaweza ukafikiri ya kwamba na wewe mlango wa kwenda kujispoil out utakufungulia blessing ya kupata mume. In this life we are differ. Kwenye haya maisha tunatofautiana, lakini njia iliyobeba utukufu siku zote haiwi njia pana, inakuwa ni njia nyembamba. Praise the Lord. Even me, I love the person anayekuja kwangu with tough questions. Anayekuja kwangu na maswali magumu ambayo yatanifanya paka naachana naye, kichwa changu kinazunguka, ninarudi nyumbani kichwa kinazunguka, nitasema yes. But if you come kwangu with questions ambazo haziwezi zikanipeleka extra mile, kuna attraction fulani ya discussion unaifunga. Praise the Lord. Lazima uishi maisha ambayo you personally unakuwa na discussion yako binafsi nzito. Unajua, if you cannot criticize yourself, mtu mwingine akikukriticize outside, badala ya kumpenda utamchukia. Majority ya watu wanaochukia watu kwa sababu wanawaambia ukweli ni kwa sababu hao watu hawanaga muda wa kujiambia ukweli. Kujiambia ukweli ni pamoja na kujiambia ya kwamba my level is small. Kwa hiyo pamoja kiwango changu ni kiko chini, I have kutembea kwenye njia nyembamba until nauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu. Talk to a neighbor. Hebu za jirani yako hivi. Leo ukienda kwa a person, awe ni mtumishi wa Mungu au kiongozi yoyote ambaye ana impact kwenye maisha yako au maisha ya watu wengine, ni swali lipi utakalomuuliza ambalo litasababisha atoe busara ya mikono iliyoko kwake ije kwako ibadilishe maisha yako? Swali lipi utakalomuuliza? Talk to a neighbor. Unajua tunaishi duniani eh? Swali lipi Alice? Swali lipi?
Swali lipi utakaloliuliza? Utamuuliza na shilingi ngapi benki? Utamuuliza ameponya wagonjwa wangapi kama ni mtumishi wa Mungu? Swali lipi? Tuko kwenye open discussion. Don't worry, we are in the church, lakini we have to learn about life. Si ndio? Ahemza mwenzako swali. Let me remind you. Wale watu waliomchukua ndugu yao wakampitisha juu ya paa, ile haikuwa njia pana. Ile ilikuwa ni njia nyembamba ambayo walipokutana na Yesu chini akawaombea. Kwa Yesu kumwombea yule akapona, maana yake akapita kwenye mlango mkubwa wenye utukufu mkubwa. Discuss it. Swali lipi? Leo umekutana na the best makeup artist duniani ambaye anakuambia umemsoma, umemgundua ana CV ya kwenda kumweka ya kumpaka makeup, sijui Queen Elizabeth, sijui Princess na, sijui nani, ana CV ya kufanya makeup kwa watu ambao wameacha legacy, kwa watu ambao there's someone in this world. Swali lipi utamuuliza? Utamuuliza kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Ni swali zuri ili likupe challenge, sio? Swali lipi utamuuliza? Unafanyaje kazi? Let me help you. The good question. Swali la kuuliza. Swali la fanyaje? Okay. Swali la kumuuliza ni umeanguka mara ngapi? Kwenye growth, kwenye ukuaji wako, umejiadjust, yani umejiadjust mara ngapi? Umeanguka mara ngapi? Umekutana na accusations ngapi? Umeshtakiwa mara ngapi? Yani hayo ndo maswali, sababu kupitia hayo maswali ndo utaona ya kwamba namna gani amekuwa someone. Hakuna busara inayoweza ikazaliwa pasipo njia nyembamba kuhusika kwenye maisha yako kupita. Hallelujah. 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 Let me tell you something. Ogopa sana duniani ukawa mfariji mtaabishaji wa maisha yako binafsi. Muulize jirani yako, wewe ni mfariji mtaabishaji wa maisha yako? Epuka, kwa sababu tabia mojawapo ya kuwa mfariji mtaabishaji wa maisha yako ni pale ambako una count ya kwamba wewe njia yako ni pana. Yesu anawaambia iko njia iliyo nyembamba ambayo ina magumu mengi, ambayo ina maumivu mengi, lakini sikiliza, katika hiyo njia nyembamba linda sana moyo wako, usipoteze busara, sababu kuna busara lazima uje uipate, na hiyo busara ukija kuipata kuna utukufu mkubwa utakaofunuliwa mbele yako. That's why ukiwa kwenye moment ya kulia kwa Mungu, lia. Ukiwa, let me tell you something, in the nature, ni asili ya Mungu akiwa anakutengeneza kupita kwenye hiyo njia. Mungu afunguagi mlango kwanza, Mungu hutengeneza njia kwanza.
Na hiyo njia ni lazima upite kwanza. I'm telling you, kuna saa utapita kwenye hiyo njia hivi, nenda. Kuna saa utapita hivi, kuna saa utapigwa na mwiba, nenda. Kuna saa utahisi kuanguka, nenda, kwa sababu kuna utukufu mbele yako, lakini kuna busara ambayo lazima iachiliwe kwenye maisha yako. Are we in agreement? Are we in agreement today? My question to you today is very simple. Umeikimbia mara ngapi njia yako nyembamba? That is my question. Kama hii ni season yako ya kuchana nywele zako na mafuta ya nazi, wacha tuisikie harufu ya nazi. Kwanza na kupunguzia kemikali kwenye kichwa chako. Kama hii ni moment yako ya kutembea on foot, tembea on foot. Mwenye gari akikunyima lifti, don't worry, anakutengenezea testimony, anakutengenezea utukufu. Kama hiki ni kipindi chako cha kula vizuri, kutengeneza mwili wako, kula tembere vizuri, hakikisha unalikaanga na chumvi vizuri, kula, alafu mwambie go. Alafu baada hapo sema glory to God, I praise your name, sleep. Hata kama you are someone now, make sure if you want to go far kutoka hapo ulipo, hata kama familia nzima inakuona wewe ndo Bakhresa wao, hata kama familia nzima inakuona wewe ndo Bill Gates wao, ukitaka kutoka hapo ulipo kwenda kiwango kingine tena, tena utukufu mwingine tena, njia nyembamba haiepukiki, kwa sababu hakuna neno la busara litakaloachiliwa kwako pasipo kupitishwa kwenye njia fulani ambayo ni nyembamba. Haleluya, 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 haleluya. Tunatusomea ile ya okay, soma. Ngoja mtumishi atusomee ile ya watu wampitisha yule bwana kwenye njia nyembamba, lakini utukufu ukaonekana. Aliimba bwana mmoja anaitwa Abiudi, hakuna shujaa pasipo maadui, hakuna ushindi pasipo nini? Pasipo mbele yangu. Mnaokula kuku kwa mlija hamwezi mkaelewa hizo nyimbo. All right, let us come back to the class.
Marko 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo humo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo.
My question, njia ya hawa kutoboa dari ilikuwa ni njia pana au nyembamba?
Na wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro lililojaa alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Listen to me. Huyu mgonjwa hakuponywa kwa sababu ya imani yake. Aliponywa kwa sababu ya imani ya watu ambao walishai kupita kwenye njia nyembamba. Kwa hiyo hata walipoona changamoto ya mwenzao wakasema, Mungu aliyetuokoa kwenye njia zetu nyembamba is the same God, ngoja tumpitishe huyu mgonjwa kwenye njia nyembamba. I'm telling you, huyu mgonjwa hata kama mwili wote alikuwa hapati hisia yoyote, ila macho alikuwa anaona kwamba hawa watu wanapasua dari, wananiteremsha huku chini. Na changamoto kubwa ya njia nyembamba ni kutoka kwenye hiyo njia kabla ya wakati. Changamoto kubwa.
Ya njia nyembamba ni kutoka kwenye hiyo njia kabla ya wakati. Hivi nafikiri, is it possible unapitishwa kwenye njia nyembamba? Unajua kuna mtu unaweza ukamwombea, inafika mahali unaona kabisa amechoka. Na wewe mtumishi ukivaa binadamu una feel kabisa amefanyaje? Lakini unamwambia tu jikaze, jipe. Biblia haina neno pore. Biblia inasemaga jipe moyo mkuu. Sasa most of Christians, hiki ndo kipindi ambacho wanaacha kufanya vile vilivyowapa nafasi ya kuwa karibu na Mungu kwa juhudi, wanapunguza speed. Unapopunguza speed is for your own loss. Unapopunguza kasi ni kwa ajili ya hasara yako. Kama njia yako ni nyembamba, kaa kwenye hiyo njia. Haijalishi ni ngumu, kuna utukufu mbele. Haijalishi ni mbaya, haijalishi hiyo njia haielezeki, kaa hapo hapo ukijua ya kwamba ulipo Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Njia nyembamba, it is very painful. Huyu mama wakati anatoka anaenda kuhangaika tafute pesa ya rejesho, alikuwa kwenye njia nyembamba. Alikuwa ni kwenye njia nyembamba anayopitishwa. Ukitaka upate baraka za kifalme kutoka kwa Mungu aliye hai, hauwezi ukakwepa njia nyembamba. Na vita kubwa tulionayo ya kupita kwa ajili ya utukufu wa Mungu kufunuliwa kwenye maisha yetu ni njia ya kumaliza mwendo katika njia nyembamba. Most of us tunaanza vizuri, ila njia ikikoleza moto, hey, it is hard. Hey. Yeah. It is. It is. It is. Mimi ukiniandikia ile message ile refu, ndakujibu tu, na ukanimalizia na zile icons za machozi, ndakujibu tu relax. Unajua kuna kipindi nikamwambia Mungu, siwezi mimi, huyu ameniandikia message gazeti. God give me the revelation behind ya kujibu message. Akaniambia tu, nikaanza kuambia neno relax. Kwa kila siku nikawa na speak a word, relax in the mighty name of Jesus, relax in the mighty name of Jesus. Sasa kwa nikipata gazeti nikiandika relax, I know kwangu mimi ni zaidi ya kumjibu yule mtu read more. So unajua kwenye WhatsApp kuna saa unaandikiwa read, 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 read. That's why nawafundisha, if you have a powerful thing, unamwandikia mtu, mistari ya kwanza ibebe maana ya kile unachomaanisha. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Njia ni nyembamba. On Friday, my prayer with you, maombi yangu pamoja na wewe ni vita iliyoko kuelekea utukufu wako. Ndio maombi yetu ya Ijumaa. Mwambie jirani yako nilichosema. Na this Friday ibada yetu inaanza saa 11 kamili. Tutakuwa na muda mzuri sana wa worship, na mimi nitasimama very early on Friday. Alafu tutakuwa na very long prayer. Kuna sababu lazima kuna watu mioyo yao ipone. Kuna watu wamepitia majeraha makubwa sana kupita kwenye hii njia nyembamba. Kuna watu wamepitia majeraha mpaka kusalitiwa unapopita kwenye njia nyembamba.
Yaani kuna watu umeisaliti, yani wewe mwenyewe mpaka umejisaliti wewe mwenyewe. Praise the Lord. Hakuna kiwango kipya kilichobeba utukufu. You know, our Father is rich. You have to know this. Our God is rich. Wangapi tuna agree? Nisomee Waefeso 3:13 na 14.
Waefeso 3:13. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu, zilizo utukufu kwenu.
Nani aliandika hii barua? Nani ambaye aliandika hii? Aliandika nani? Akiwa wapi? Paul anaandika hii akiwa gerezani. Imagine. Paul anaandika hii akiwa wapi? Rudia tena mtumishi wa Mungu mstari wa 13.
Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu, zilizo utukufu kwenu.
Anasema ninaomba msikate tamaa kwa ajili ya ziki. Kwa ajili ya ziki gani? Kwa ajili ya ziki gani?
Ziki zangu
Kwa ajili
kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Listen to me. Rudia tena. Kwa hiyo nataka ukielewe hapo.
Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya ziki zangu kwa ajili yenu
Ninaomba, cheki Kiswahili kilichotumika. Ninaomba msikate tamaa. Msikate tamaa. Paulo anasema hii njia ni nyembamba sana, ila kabla ya mlango wenye utukufu kuna ziki. Na hii ziki iko wapi? Kwangu.
zilizo utukufu kwenu.
Kwamba pamoja kuna hizi ziki nazopitia nikiwa wapi? Gerezani. Lakini hii ziki nayopitia nikiwa gerezani ni kwa ajili ya utukufu ambao ni lazima napotoka gerezani. Kuna utukufu ambao mtauona. Kwa hiyo Paulo, niko prison, ninawaandikia hii barua, niko kwenye ziki, lakini hii ziki in another language, kwa lugha nyingine, imebeba utukufu kwa ajili yenu. Rudia tena huu mstari. Naupenda.
Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya ziki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Ziki zangu kwa ajili yenu. Mungu anapokupitisha kwenye njia nyembamba, imagine anakupitisha kwenye njia nyembamba kwa habari ya uzao, alafu ndani ya tumbo lako umebeba the coming priests, umebeba kuhani ambaye hajawahi kutokea kwenye familia. Unapitia challenge ya kuolewa, unapitia hiyo dhiki, uko gerezani, familia ishakuweka kikao, inafika mahali kuchangia watu unachangia, lakini hauhudhurii, maana kila mtu anakimbilia kukuuliza ya kwako lini. Ndio nature ya sisi Waswahili. Unapokutana na mtu baadaye hata umsalimia kidogo mcheke, unamwambia wewe ndo lini sasa? That's the nature of the people. Ndio maana ukitaka furaha yako iamuliwe na watu utakesha. Hey. Ukitaka furaha yako iamuliwe na wanadamu wanaotembea na miguu miwili utakesha. People are people and they won't change. Hey. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Listen to me. Unakashangaa kuna napitia changamoto ya kuolewa. Kumbe deep down kuna uzao. Kumbe ndio umembeba rais ajaye. Labda rais katika nchi hii, labda rais kwenye shirikisho fulani. Kwa hiyo pamoja unapitia hiyo ziki, watu wa nje wanatakiwa wakuelewe kwamba hii njia nyembamba unayopitia si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya utukufu ambao ukija kuonekanika baadaye hata wao Wataufurahia. I prophesy upon your life today. Natabiri juu ya maisha yako siku ya leo ya kwamba ziki unayopitia, njia nyembamba unayopitia, si tu kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wanaokusubiria. Njia nyembamba unayopitia kwenye biashara si tu kwa ajili yako, kwa ajili ya watu walioko nje. Nasema njia yoyote unayopitia, hata kama ni njia iliyo ngumu, hata kama ni njia ambayo haielezeki, kuna utukufu lazima ujifunue, kuna utukufu lazima uonekane. Don't worry about njia yako, hata kama ina miiba mingi, kuna siku utaangukia kwenye udongo mzuri. Yesu akasema alikuwepo mtu mmoja ambaye alibeba mbegu. Alipoibeba ile mbegu akawa anaenda kuipanda. Mbegu nyingine iliangukia kwenye njia ilionekanika pana, lakini ina miiba. Kwa nyingine ikaangukia kwenye miamba, nyingine ikaangukia kwenye njia ambayo mbegu ilipokaa haikuota. Jua lilipopiga mbegu ikaharibika. Lakini huyu mtu hakuacha kupita kwenye ile njia nyembamba, akapita kwenye njia nyembamba mpaka akaenda kwenye udongo mzuri. Alipofika kwenye udongo mzuri, ile mbegu ikazaa na ikazaa. Na tabiri juu yangu na juu yako, haijalishi tunapita kwenye njia gani nyembamba, tunasubiriwa kuzaa mbeleni. Kuna watu wanaweza wasielewe kila tulichokibeba ndani, lakini siku tukikizaa, utukufu utakapojifunua, watajiuliza imetendekaje, imetokeaje? Tutawaambia nilipita kwenye njia nyembamba, sikuliacha kaburi la Yesu. Nilipita kwenye njia nyembamba, sikuiacha nguvu ya msalaba. Nilipita kwenye njia nyembamba, sikuacha kweli ya Mungu. Niliamatara basakatara. My assignment wiki hii, kuna watu ambao wanapita kwenye njia nyembamba, shetani kafanikiwa kuua mimba zao wakiwa kwenye njia nyembamba. Lazima restoration ifanyike, lazima restoration ifanyike. Kuna watu wameishia njiani, wamechoka kwa sababu ya njia nyembamba, lakini aliyebeba mbegu akasema no way out. Nataka watu watakaosema no way out, hata kama njia ni nyembamba, no way out. Hata kama njia ni ngumu, no way out. Hata kama nimekaa muda mrefu sina kazi, no way out. Hata kama nimekaa muda mrefu niko kwenye njia nyembamba, nachojua kuna mlango ambao kuna utukufu. At the end of any test there is a victory. Mwisho wa kila jaribu kuna ushindi. Nasema uko ushindi wako, nasema uko ushindi wako. Ukiona pita kwenye njia nyembamba, hata kama kuna saa unafika unaona vitu haviwezekaniki, usirudi nyuma. Ulikotoka ni mbali kuliko nakokwenda. Nataka mashujaa wanaoniambia man of God, hatutatoka kwenye njia. I need soldiers wanaoniambia man of God, lazima nyota zetu zibadilike, hatutoki kwenye njia. I need people of God. I need girls. Nataka mabinti wanaoniambia pastor, hata kama nimepita kwenye njia ngumu ya mahusiano, no way out, nachojua nitaolewa. Hata kama nimepita kwenye njia ngumu ya mahusiano, no way out, najua kuna siku nitaitwa mke, kuna siku nitaitwa mama. I need people wanaoniambia man of God, enough is enough. Lakini kwangu mimi nimezunguka njia vya kutosha, na haya ni majira yangu ya kuona utukufu wa Bwana. I see the glory of God. I see the glory of God. I see the glory of God. I see the glory. Oh. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. Soma poa anachokimalizia hapo mstari wa 14 chap.
Mstari wa 14.
Don't sit down. Stand up wherever. Don't sit down. Don't sit down. Msimama msikae. Msikae, simama. Kuna kitu nataka nikiachilie hapa. My Jesus.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Pamoja niko kwenye njia nyembamba, nampigia Mungu wangu magoti. I need to see people wanaosema pamoja njia yangu ni nyembamba, lakini magoti yangu kwa Mungu hayataondoka. Magoti yangu kwa Mungu hayataondoka. Magoti yangu kwa Mungu hayataondoka. Anasema ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. We have a father. We have a father. We have a father. We have a good father. Nasema we have a good father. Nasema we have a good father. Nasema we have a good father. Mwambie neighbor, ninaye baba ambaye duniani na mbinguni hakuna namna yake. Mwambie neighbor, I have a good, good. My Jesus. Biblia inasema hivi, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Awajalieni, awajalieni. I declare in the mighty name of Jesus, katikati ya njia nyembamba unayopita, Mungu akujalie leo kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wake wa ndani. Our God is rich kwenye utukufu. Mungu wetu ni tajiri katika utukufu. Mungu wetu ni tajiri katika utukufu. Mungu wetu ni tajiri katika utukufu. What I see today, ninaona utukufu wa Mungu mkubwa juu yetu. Ninaona utukufu wa Mungu mkubwa juu yetu. Mungu wetu ni tajiri katika utukufu. No matter uko wapi, I have seen God in the Bible. Nimemwona Mungu kwenye maandiko. Ninamwona Mungu kwenye maandiko. Nimeisoma Biblia. Nimeona uweza wake. Ninaihubiri Injili kila wiki na kila siku nazungumza about God. Ninaona uwezo wake. Ninaona utukufu wake. Natabiri juu yako leo, utukufu wa Mungu uliowekwa kwa ajili yako ni mkubwa sana kuliko njia yako nyembamba. Utukufu wa Mungu ulioachiliwa kwa ajili yako ni mkubwa. Your history must change. Your history must change. Your history must change. I say your history must change today. Your history must change. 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 Jesus, Jesus, Jesus. Your history must change. I see the river of glory. I see the river of glory. Anasema na Mungu wetu aliye mbinguni na hapa duniani atujalie sawa sawa na utajiri ulioko kwenye utukufu wake. Nasema akujalie kwenye njia yako nyembamba. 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 Your history must change. Your history must change. Your history must change. My daughters, my daughters, my daughters, my daughters, I stand as a father today. Nasimama kwenye nafasi yangu ya ubaba. Nasimama kwenye nafasi yangu ya ubaba. Huyu Mungu atoaye ndoa, huyu Mungu aliyesema si vema mtu huyu aishi peke yake na atamfanyia msaidizi. Nasema akupitishe kwenye hiyo njia nyembamba, upate the right husband, the right husband, the right husband. Muda wa kulia na prayer point ya kwamba ndoa, ndoa, ndoa imefika mwisho. Huyu Mungu akujalie sawa sawa Na utajiri wa utukufu wake sawa sawa na ile nguvu iliyoko kwake. My Jesus, my Jesus. Unaweza ukampinga mtu siku zote, unaweza ukamkataa mtu siku zote, lakini huwezi ukaukataa utukufu wa Mungu ulioko juu yake. You can put me away, you can despise me, lakini huwezi ukakataa the glory of my Lord, the glory of my Lord. Wamekukataa, wamekuonea, wamekukandamiza, lakini hawawezi kuondoa utukufu wa Mungu ambao anauachilia juu yako. Na my Jesus, Paul anasema I'm in the prison. Analiambia kanisa, niko gerezani, pamoja niko gerezani ni kwa ajili yenu. Hizi kinapitia mimi, laiti ndugu zako wangejua mateso nayopitia ni kwa ajili yao, wangekupenda siku zote. Laiti watu ofisini kwako wangeelewa maumivu nayopitia ni kwa ajili ya bendera ya hiyo kampuni, kwa ajili ya hiyo taasisi. Laiti majirani zako wangejua vita ambazo unashindana nazo ili wao walale salama, wangekupenda. Lakini wacha tupite kwenye njia nyembamba, maana Mungu wetu aliye tajiri wa utukufu anapoachilia utukufu hakuna anayeweza kukupinga. Utukufu wa Mungu unapokuwa juu yako, nasema hakuna anayeweza kukuzuia. Ninaona matumbo ya uzazi 8 yamekumbukwa. Ninaona matumbo ya uzazi 8 yamekaa miaka mingi bila uzao, yamekumbukwa kwa ajili ya majira haya kuweza kubeba watoto. Ninaona matumbo ya uzazi 8 yamebeba manabii, yamebeba manabii. Ninaona umekumbukwa, ninaona umekumbukwa. Utukufu wa Baba, utukufu wa Baba, utukufu wa Baba, utukufu wa Baba, utukufu wa Baba. Kazini kwako utukufu wa Bwana, kwenye biashara utukufu wa Bwana, kwenye biashara yako utukufu wa Bwana, kwenye biashara yako I see the glory. I won't forget. I won't forget 2009 when I was busy preaching in the street. Wakati watu walipomkalisha kikao my father, wakamwambia mpeleke mtoto wako aende akapimwe akili. There is something wrong kwenye akili yake. There is something wrong kwenye akili yake. There is something wrong kwenye akili yake. I'm telling you, the man alionekanika amechanganyikiwa is the man who is preaching the gospel right now. The man alionekanika he don't deserve is the man who is preaching the gospel. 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 When people in this world wanapokuwa hawakuelewi, waache wasikuelewe. Kuna siku wao wenyewe watarudi kwako waseme, sisi ndo tuliongoza kikao cha kusema wewe haufai. Sisi ndo tuliongoza kikao cha kusema wewe haustahili. I see the glory of God. I see the glory of God. I see the glory. I see the glory of God. I see the glory of God. I see the glory of God. Let me tell you something. I see the glory of God. Ninaona utajiri wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ninaona utajiri wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
Though njia ni nyembamba, but I see the glory. Though njia haivutii, but I see the glory. Though njia haina mvuto, but I see the glory. Kama unafanya biashara, I see the glory. Nenda kauze zaidi na zaidi kwenye biashara. Nenda ukapokelewe zaidi na zaidi kwenye biashara. Nenda ukapokelewe zaidi na zaidi. Hatuhitaji watufungulie milango, tunahitaji kupita kwenye njia nyembamba. Hatuhitaji watuambie njoo, tunahitaji kupita kwenye njia nyembamba. Na tunapopita kwenye njia nyembamba, milango inapofunguka, utukufu wa Baba, utukufu wa Mungu unajifunua kwenye maisha yetu. I see the glory of God. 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 The Lord is telling me this. Kuna watu ambao hamjawahi kueleweka. Na kadiri unavyozidi kutaka wakuelewe, ndio vitu vinazidi kuharibika. Listen to the voice of commander. Amenituma nikuletee sauti yake from the heaven. Amenituma nikuletee sauti yake from the heaven. Amenituma nikuletee sauti yake from the heaven. Ya kwamba katikati ya kutokueleweka kwako, anakufunika na wingi wa utajiri wa utukufu wake. Wao watakuelewa. Nasema katikati yao watakuelewa. Nasema katikati yao watakuelewa. Katikati yao watakuelewa. Katikati yao watakuelewa. I declare watakuelewa. I declare watakuelewa. Can I say something before I drop the microphone? Can I say something? Can I say something today? Now wahusika, the glory of God will come upon you. Na wahusika, utukufu wa Mungu utakuja juu yako. Nasema na hao wahusika, the glory of God will come upon you. My Bible is very clear. Inazungumza kwa habari ya Musa. Musa ametembea na Israeli kwa muda mrefu. Musa amewavusha Israeli kwenye bahari ya Shamu, lakini Israeli hawakuwahi kumpa Musa heshima inayostahili. Israeli hawakuwahi kumheshimu Musa kwa namna ambavyo inatakiwa. Once unapozungumza neno hili, kuna watu utukufu wa Mungu unawafunika. Kuna watu hawakuelewi wala hawakuheshimu namna inavyotakiwa. Na imefika mahali unasema ya kwamba hawa watu wananielewa au niondoke hapa. Na unashangaa kuna saa Mungu anakupeleka mahali watu wanakuelewa sana. Kaa kwenye hiyo njia, usitoke kwenye hiyo njia mpaka mlango wako upatikane. Don't quit from that way. Usitoke kwenye hiyo njia. Nakwambia my daughter, usitoke kwenye hiyo njia. My son, usitoke kwenye hiyo njia. Nasema Mkristo, usitoke kwenye hiyo njia. Musa amewavusha Israel, hawajawahi kumwelewa, hawajawahi kumtambua. Mungu akamwambia Musa, panda kwenye mlima, na utakapopanda kwenye mlima utukufu wangu utashuka, na utukufu wangu ukishuka nitakutambulisha katikati ya hilo wingu. Musa anapanda kwenye mlima, anapofika kwenye mlima wingu linashuka. Wazee wa Israeli wanasema hatujawahi kuona wingu kwa ukubwa huu, hatujawahi kuona utukufu wa Mungu kwa ukubwa huu. Baada ya utukufu wa Mungu kushuka, Israeli wote wakamheshimu Musa. Na mimi nakutuma leo kwenye njia hiyo hiyo, mlango wako ni mkubwa, Mungu atakutambulisha na kuna utukufu mkubwa utakaotokea. Receive the glory of God. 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 My Jesus. My prayer is very simple. Receive the glory of God. That is my prayer today. That is my prayer today.
That is my prayer today. That is my prayer today. That is my prayer today. That is my prayer today. Receive the glory of God. That is my prayer. That is my prayer. Receive the glory of God. Receive the glory of God. Receive the glory of God. Mungu. Mungu. You can take your offering. Take your offering.